Shalom, shalom to you all. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine mwema nimechukua fursa ama imempendeza Mungu mimi kuchukua muda huu kuendelea na somo letu ambalo tulikuwa tunazungumzia kuhusu nyimbo za injili za kipepo. Kama hujaangalia part 1, you can go back to part 1 and see, then come back to part 2. Utajifunza vitu mingi katika hii channel, utaokoka kupitia hii channel, utapata mafundisho ambayo haukuwahi kufunuliwa na mtu kwa hii channel. So follow One on One, utapata kujifunza mengi. Kwanza ningependa kualika Roho Mtakatifu ili achukue usukani ninapoanza kutoa ushuhuda huu, maana naye maroho za kuzimu hupenda kujitukuza. Wakati mtu anapoanza kazi kama hizi, kuna majaribu mengi, kuna challenges. Shetani hutuma maroho za kuzimu, shetani hutuma mashetani huja kuharibu, sorry, mashetani huja kuharibu wakati Mungu anapopea mtu wake time kama hii. So ninaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ili aendeleze, ili achukue usukani. Yeremia, ukisoma katika Biblia Yeremia sura ile ya 33 mstari ule kuanzia wa 3, Biblia inasema tumuite Mungu atatuonyesha mambo magumu na makubwa tusiyoyajua. Mungu ametuonye unapo tumainia Mungu, unapokaa katika uwepo 24/7, maana Mungu ni roho, na kitabu cha Mathayo kinasema wamwabuduo Mungu ama wamtafutao Mungu inawapasa kumtafuta Mungu kwa kweli na roho. Sasa unapochukua time yako, unapojidedicate, kujitolea kukua katika uwepo 24/7, Mungu ataanza kukufunulia maajabu kama alivyofunulia wakina Yohana, kama alivyofunulia wakina Yeremia, manabii wa zamani. Utaanza kuyaona haya, ataanza kukufundisha mambo, atakupeleka mahali ambapo haikustahili ama binadamu angeweza kukupeleka. So One on One, ningependa kuongelelea kuhusu secular because shetani anapokosa mtu katika trap zake huleta kitu kingine tofauti ambacho kitakaa cha kimungu, lakini sio. Maana pia Biblia inasema ama neno la Mungu linasema pia sometimes shetani huja kama malaika wa nuru. Shetani ana uwezo wa kujigeuza kama malaika wa nuru, ndipo sa ametumia vitu mingi kutrap wa Kristo. Akiona akushiki kwa hili, atatafuta njia ingine, namna ingine ambayo atakushika wewe. Amen. So One on One, we're going to talk about secular music. Secular music, we know hizi ni nyimbo za kidunia zinazopigwa kidunia, si gospel music, but they are secular. That's why we call them that name. Oh, so we have traditional songs, we have political songs, we have love song, rock and soul, we have blues, reggae, classic, rap and what, and we have soul music. Hebu nielimishe mtu hapa hizi nyimbo zote saa hii shetani amejua, Wakristo wengi wamejua kuwa kuna ujanja hapa. Shetani amechukua sasa hip hop, nyimbo za injili zinatengenezwa kama hip hop. Ni hip hop kweli, lakini ni nyimbo za injili. Ametengeneza nyimbo pia za traditional, kitamaduni ama kimila, tradition, you know yourself, I don't know kama ni kimila ama kitamaduni. Nyimbo za traditional ni za kusifu, zilikuwa za kusifu miungu, mungu wao ni zili hizi zinaitwaje, mizimu ya. Traditional songs are now being played in churches. It's too sad that watu wamepofuka, they don't know to differentiate between God's songs and secular songs. So shetani ametumia hiyo trap, ametumia huo ujanja, akaingia makanisani, so anapotosha watu kupitia kwa secular music. Analeta traditional song ambayo iko na mambo ya miungu, lakini Mungu, umungu ndani yake. Lakini ukiangalia maneno haya vizuri, utagundua kuwa sio huyu Mungu tena wanayemwimbia, Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, Elohim Jehova, sio huyu Mungu, ni Mungu mwingine ambaye wanamwabudu. Ukiangalia kama hii hip hop, Jinsi hao watu wanavyovaa, jinsi language they utterance, jinsi wanavyo wamepiga matattoo. Unapata ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini matattoo kwa mwili, ametoboa masikio. Mpendwa, shetani anapokosa watu katika kitenge kingine, yani kwa mambo mengine, atatumia kitu chochote kuvuta watu. Utadhani hizi kweli ni za Mungu, lakini sio za kutoka kwa Mungu. So tukuwe makini wapendwa, tukuwe makini sana na nyimbo tunazosikiza. Wengine hata katika hizi ngoma ambazo ni za injili, hip hop, ama wameleta reggae ambazo classic soul ambazo ni gospel, mnadanganywa. Katika Wakolosai ukisoma ile sura ya 3 mstari kuanzia wa 16, mstari wa 16 tu, Biblia inatuambia tusikize Psalms ambayo ni zaburi, hymns ambazo ni tendo za roho na nyimbo ambazo ni za kigospel. Na utajuaje huu wimbo kweli unatokana na Mungu? Wimbo unaotokana na Mungu unaleta uwepo. Unapoanza kusikiza wimbo huu utavutiwa, utakuwa katika uweponi, utafeel kweli inakudraw close to God, yani inakupeleka moja kwa moja rohoni, yani una feel Mungu kweli ameshuka, ama malaika Mungu amewatuma kweli wako hapa na mimi, yani itakusisimua. Nyimbo ya gospel huwa inasisimua, lakini zile za kusikiza tu juu juu kama hip hop, reggae za gospel, yani ni kuenjoy tu alafu unaachana nazo, haileti uwepo, haileti yani kushikwa na Roho Mtakatifu, hauongei kwa ndimi, you can't do anything, yani haileti uwepo. Jua hiyo ni nyimbo ya kishetani. Another characteristic ni tatu. Msanii yeyote anayejichanja, mwanaume yeyote amejichanja matattoo, ametoboa masikio, amenyoa mohawk, hizo nyimbo hata kama anaimba haziko uweponi. Shetani hutumia watu wengi, shetani hutumia watu wengi. Anaweza kuja kama malaika wa nuru, kumbe sio. Nyimbo ni ya kumtukuza shetani. Wanaweza mention Mungu, wanaweza kutumia verse kutoka kwa Biblia, but in really sense they are not praising the God we know. Amen. So someone having a tattoo, mwanaume anayetoboa masikio na anakuja in the name of gospel singers, no, I don't listen to them because that is a trap from the devil. Amen. So we must be keen with these people. We must be keen with what we hear and which gospel songs to choose from. Some people use hatred words, some blaspheme, and like in rock star, rock, I mean rock music, these people blaspheme. They can be singing, you think they are singing to God, kumbe they are abusing God, and you call them their spiritual songs. No, spiritual songs, if you listen to them, they'll draw you close to God. What itafanya hawa waimbaji wa music ya injili watakusongesha katika uweponi, utajipata Roho Mtakatifu ametawala, utasisimuka, utasikia una furaha, utasikia umefarijika, mambo yote uliyokuwa unapitia utapata mzigo unatoka katika rohoni. Zizi za kuentertain tu, zinaimba tu, lakini ni kavu, hazina uwepo. Hata unapoimba, yani ina entertain tu, but they don't have, hazisisimui like unajipata uko uweponi, unalia machozi, unaongea kwa ndimi, yani nyimbo imekusisimua. Hizi zingine hazisisimui, na ndiposa Roho amependa niongelee topic hii kwa kina. Nyimbo ambazo zimeletwa na kipepo ni za kipepo, mnadhani za injili, lakini za kipepo. Christian songs that are devilish, they praise Satan. We are listening to them, we going with them, we thinking it's God, but it is not God at all. Tuombe Roho Mtakatifu akatupe gift ya kudiscern tongues. No, sorry, ya kudiscern the spirit. Let us know this spirit is from God and this spirit is from Satan. As John 1 says, First John chapter 4 or something like that. Wacha tupime, tupambanue kujua kuwa hii ni roho ya kutoka kwa Mungu ama hii ni roho ya kishetani. Pia unapotaka ku listen to any gospel music, any gospel or spiritual song, weigh first. Amen. Weigh first.
Omba Mungu akupe hiyo gift ya kupambanua roho, ujue kuwa, hey, is this voice from God? Is this artist really sent by God or is he sent by the demon or devil? Amen. So start practicing, be a discernment person. Don't just be entering anyhowly in something which will trap you and lead you to hell. We're leading people into a narrow path, so we help people to get away from the traps of the devil. Amen. Other thing is ornaments. Hizi ornaments, makeups kwa artist wa gospel haifai, na pia mavazi tukumbuke kuangalia. You can't just come to me, you have sung a song, you are a gospel singer, you like a woman and you wearing a trouser hizi zenye zimechorwa, zimefanywa, zimetobolewa. You see a gospel singer wearing this nini yenye imetobolewa trouser, and she's a lady. You wonder, hey, is this woman mad? You know, some things don't add up. Amen. So wanawake ambao wanatumia makeups, they have fake hairs, fake nails, fake everything, short dress, they don't wear decently, they don't wear modestly. I can't listen to their songs because they are sent by the devil. The moment you listen to their songs, you get trapped and something terribly can happen. They can lower your faith, they can push you far away from God, or they can make your salvation life very miserable. So I don't go listen to any song without discernment. Amen. So tutakomea hapo. In case of anything, we'll ask, and I'll continue doing what? Doing what God has sent me to do. About dressing, you can read First Timothy, that is chapter 2. About dressing again, you can read Deuteronomy, that is 22 verse 22, chapter 22 verse 5, and you can find out what God wants from us. Amen. So be blessed. Stay tuned to this channel. It will really help you. Please subscribe and don't forget to like. Amen.